Ah, Yombo Yombo. Yes. Hichi ndo kitu kila siku nawaambia vijana, this is great. Unatumia mifagio unafagia ndani, lakini hii unaweza ukaifanya ikawa international, Yombo. Sio kwamba unaishia kufagia nyumbani kwako tu, unaweza ukafagia maofisi makubwa ukatengeneza a lot of money na ukaweza kutengeneza mji wako ukawa mkubwa, Yombo. Habari za sasa hivi?
Ehe, salama.
Ndo nimekuletea ujumbe kwamba Yombo, kwa majina kwanza naitwa John Gantu Shesono Fugonos. Mimi ni motivational speaker.
Ah, wewe ndio unashughulika na sabufa.
Ah, hapana, mimi ni motivational speakers, wanasema world changers.
Ehe.
Sisi tuko hapa kubadilisha dunia. Watu wanachukulia kila kitu ni mzaha mzaha, lakini mimi nakwambia kila unachokifanya Yombo ni fursa. Hii unayofagia hii, tukisema utafute deals, utengeneze mabango billboard kwa ajili ya mambo ya kufagia kwa siku,
Njaa mbaya. Ehe, kwa siku.
sio njaa Yombo. Kwa siku tuseme unafagia maofisi 70, kila ofisi wakupe bukubuku bukubuku tu, kiwango cha chini buku, utakuwa unapata 700,000 kwa siku. Si umenielewa?
700,000 kwa bukubuku kwa siku
Hesabu zinachanganya, ni 70,000. 70,000 kwa siku, hiyo ni siku siku moja.
moja.
Ukifagia siku 30 unapata bei gani?
Maofisi hayo. Wewe muda nauli umenipa wewe.
Maofisi haya, maofisi 70, you can make a lot of money. Don't take this for sport and game. Usichukulie hii ni michezo na burudani.
Umemaliza.
Hapana, sijamaliza.
Mhm.
Niko hapa kukumotivate wewe kama kijana mwenzangu, inabidi tubadilishe maisha kwetu mimi na wewe.
Sasa nina swali motivational speaker. Kwamba wewe ni umesema kufagia naweza nikaingiza hela.
Unaingiza hela kubwa sana.
Wewe kutembea tangu asubuhi umeingiza shilingi ngapi?
Hapana, mimi sitembei. Mimi ni
Hujui kutembea kama unaweza ukaingiza hela. Ukitembea kwenye maofisi 50 kwa siku ukaombaomba hata 200 200. Ukichukua ile 200 mara 50 kwa siku ni 200,000. Una hela hapo kabisa ya kutosha.
Sasa Yombo, wewe unachokosea ni kwamba unachukulia vitu kiutani utani. Huu ufagiaji wako, sijasema ufagie kwa namna hii unavyofagia kama huko nyumbani hapa. Wewe unachukulia kila kitu for sport and game. Unachukulia kila kitu ni michezo na burudani, but this fagio kwa Kiingereza this,
Wheelchair.
hapana, so wheelchair. This
This sure sure.
yeah, sure.
Eh.
Hii inaweza kukutengenezea hela Yombo.
Kabisa kabisa najua.
Mimi ngoja nikupe story ndogo ya Barack Obama. Barack Mercedes Obama. Yule jamaa kipindi anasoma alisoma shule ya kimaskini, but alitumia nguvu zake na akili, skills. Alikuwa na kitu kidogo sana, alikuwa na skills and labor cheap. Si unanielewa? Yule jamaa ametengeneza dunia imekuja kumwamini.
I get it.
Kwa hiyo Yombo, kupitia kufagia unaweza ukatengeneza hela kubwa sana na ukaja kuwa rais, watu wakakuamini.
Kuwa na watu kuniamini ndio. Ni kama rais wa watu wachafu, yaani uchafu uchafu.
Hapana, sio uchafu. Huu ni usafi. Kwa mfano wewe usafi unafanya usafi kama nyumbani, lakini ukiongeza chlorine carbonate tablet inatengeneza.
Hiyo ndo nini? Inaongeza protini.
Hapana, hiyo sielewi mwenyewe. Ngoja kwanza nipokee simu. Halo? Hela ya umeme. Ngoja tafiksi, ngoja tafiksi. Hivi unaweza kuwa na buku hapo kiwandani kwangu umeme umeisha?
Kiwandani hela umeme umeisha.
Kiwanda tulipopanga.
Kwa nini tusiende kufagia tukapata 70,000 ukatoa hela umeme?
Hapana. Mimi siwezi kufagia kiwanda changu kwa namna hii. Tunafagia kwa watu, unajua sisi tunatoa tenda. Tenda, ndio maana nimekuja hapa kuelekeza kwamba swala la kufagia unaweza ukalichukulia poa, lakini swala la kufagia linaweza likakutoa ukapata hela kubwa sana.
Hebu nenda nenda nenda, unanitia njaa. Nenda.
Naomba basi 400 ya nauli.
Sina hata 50 mbovu.
Basi naomba 50.
We unajua hivi vitakulipa sana hivi. Tembea tu, tembea kwa wagonjwa watakulipa.
Basi naomba nikushauri kuhusu matikiti, ulimaji wa matikiti.
Kalime kwako. Pisha, hebu toka. Matikiti ya maji.
Watu wengine bwana.